Yes, mambo vipi mtazamaji wa Binti Kigoma TV popote pale ambapo unatufuatilia. Mimi ni Jackson Jambele Bizmani na komeka safi kabisa. Na leo moja kwa moja tumefika mpaka Vijibweni. Hii ni Kigamboni hapana, tumekutana na mkasa. Kama unavyomtazama hapa ndugu yetu amekumbwa na mkasa. Huyu ni dereva wa maroli. Sasa ana mkasa ambao umeweza kumkuta, tukaona sio kesi, ngoja tufike maeneo yake ili aweze kutusimulia ilikuwaje na ni mkasa gani ambao umeweza kumkuta. E bana, mambo vipi?
Poa tu.
Kwa watu ambao wanakutazama kupitia Binti Kigoma TV, nani ambaye anasikika sasa hivi?
Kwa majina naitwa Abduli Selemani Pakacha,
Abduli Selemani Pakacha.
ndio jina langu.
E bana, kuna mkasa ambao umekukuta, tukaona sio kesi, ngoja tufike ili tufahamu ni kipi hasa ambacho kimeweza kukukuta.
Ukweli kama unavyoambiwa kuwa uyaone, basi mimi ndio nimeyaona. Mimi ni dereva wa malori nikisafiri kwenda Kongo, nchi zingine kama Zambia, Burundi, Rwanda, kote kule sisi tunakwenda. Unipenda Kongo unaweza ukakaa hata miezi 3 hujarudi nyumbani. Kuna mwanamke mimi nilimpata. Mimi nimerudi nyumbani, nimetoka safari, lakini nilipofika nyumbani mambo niliyakuta, yani mpaka roho inaniuma. Mwanamke ndio ameondoka na vitu, yani vitu vyote mwanamke ndio ameondoka navo. Huyu mimi dada yangu, mama mwenye nyumba, umeona, ndio nilikawa naishi kwake hapa. Mimi dereva wa malori nimetoka safari, nilipofika hapa nimekuta mlango umefungwa, naangalia ndani, yani chumba cheupe, yani hakuna kitu. Nipi kwambia?
Na chumba chako likopo na vitu gani ambavyo vipo ndani ya chumba chako?
Alo, chumba changu kilikawa hata sehemu ya kukanyaga hakuna bulasa. Kwa kweli nimepata tabu sana kutafuta vitu mpaka kitanda 6 kwa 6.
Vyote kabeba.
Yani vyote yamebeba, yani ndani humo kabakisha sumenti tu ndani, yani hakuna alichikiacha. Yani mimi roho ndio inaniuma.
Na kwa watu ambao wanakusikiliza muda huu hapa, wangependa kufahamu sasa, huyu mke wako jinsi ambavyo umempata, ulimpata vipi huyu mpaka anaamua kufanya tukio kama hili hapa kubwa?
Unajua bulasa, dada mwingine wema unaweza ukakupoza, unajua. Unaweza kujifanya mtu mwema, mwenzako akakuona kama mjinga tu. Umeona? Lakini mimi niliamua kutumia busara kwa sababu binadamu tumeumbwa na moyo. Umeelewa? Mimi mwanamke yule nilikutana naye nilipofika narudi safari zangu, nilikutana naye Dodoma, njo kunielekeza sida kwamba alikwenda kufanya biashara kule. Sasa alipofika kule, alipomaliza kufanya biashara yake akakutana na wahuni, hela yote wakachukua. Sasa hata nauli ya kurudia Dar es Salaam hana, nimpe msaada. Mimi nikaona basi hakuna tatizo, panda kwenye gari twende. Njo kunchukua kutoka pale mpaka Dar es Salaam. Sasa sitoli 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 sitoli, yakabuka mapenzi. Nikaona hata nyumbani kwao sipajui. Ila kuna mtu mmoja nilikuwa nawasiliana naye, alikuwa anasema dada yake. Njo tulikawa tunaongea sana. Lakini toka nilipofika hapa simu nikipiga, yani mpaka leo simu haipatikani. Na nitafuta ndugu yake tu nimueleze alichokifanya mdogo wake. Ndugu yake mwenyewe hapatikani. Sasa ndio nimevurugwa.
Na muhusika mwenyewe hapatikani.
Hata yeye hapatikani. Umeona?
Sasa katika njia kama hizi hapa, wewe umetumia njia gani sasa kuhakikisha kwamba unampata na kupata vitu vyako ambavyo kwa upande mmoja ama mwingine umeweza kuvipoteza sasa?
Kwa kupata tena vitu blasa, mimi naona hiyo tena ishakula kwangu kwa kweli.
Kwa sababu hujui njia ya kumpata mtu ambaye kaondoka navyo.
Yaani kumpata tena sijui. Ningekuwa najua hata anapoishi nyumbani kwao kwa wazazi alikatokea. Yaani mimi ndio ujinga niliufanya, kumuamini mtu moja kwa moja bila kujua alipotokea.
Unajua kila njia mtu akitaka kumwamini mtu, unajua kuna viashiria ambavyo vinakufanya umwamini mtu kwa faster. Kwa huyo mke wako ambaye unadai kwamba ulikutana naye for the first time na ukatokea kumwamini, ni vitu gani ambavyo ulikuwa ukimtazama ikakuchukua wewe ukamwamini faster?
Unajua watu wanawake wana vishawishi sana. Umeona? Wanawake wana vishawishi. Ni mtu alika wana maneno mazuri. Mwanamke ambaye nikiwa ndani mimi furaha muda wote. Hata mimi mwenyewe nilikawa nampa furaha muda wote. Hakuna siku alikaniambia mimi nataka hela nikanyima. Umeona? Kila inipitoka nguo mpya nampa hela na kwenda kuchukua. Mimi moyo wangu nikamuamini moja kwa moja kwa kweli. Njoo nikaleta nyumbani tukaanza maisha.
Okay, sasa umerudi nyumbani hapa, umekutana na mama mwenye nyumba yako na unakutana na mkasa kama huu hapa. Na naamini kwamba mama mwenye nyumba atakuwa anajua njia gani ambazo mke wako aliweza kuzitumia kuchukua vitu vyote vya ndani. Ulimuuliza mama mwenye nyumba na akakwambia kwamba ni njia zipi ambazo zimetumika kusafirisha, kubakisha chumba empty kwa mke wako ambaye aweze kuzichukua.
Yeye anasema alimfuata kwa sababu mimi alikaona nidai kodi ya miezi miwili mama. Umeona? Sababu nalipa 70,000 kwa mwezi. Chumba, yani vyumba viwili, manake chumba na sebule. Sasa nikamwambia nitikipirudi na kuletea au nitikipipata nitanitumia mka wangu wakope. Umeona? Sasa yeye hela hili sijui hata amepata wapi. Amemfuata mama mwenye nyumba akamwambia hela yako ya kodi ulika unanidai hii, alafu sisi tunahama. Umeona? Sasa na mimi simu yangu kubwa hile ilikapotea. Mama huyu nilipi kuaga kule huwa mara nyingi sana tunawasiliana. Sasa njoo akanikosa hewani. Umeona? Njoo kanruhusu kuondoka na vitu.
Kwa hiyo ina maana fuso limekuja limebeba kila kitu hapa.
Yaani unaambiwa gari liko imekuja gari gani hapa?
Hapa gari limekuja ni Fuso.
Limekuja fuso hapa.
Yaani amekuja na fuso, yaani amebeba kila kitu. Yaani mimi nipi niuliza mambo haya nyinyi mnanipa uchungu mimi. Manake vitu vile nilipi vipata. Yaani nyinyi acheni nyinyi.
E bana, sawa, ngoja tuende kwa mama mwenye nyumba, afu tutakurudia hapa kuweza kufahamu mambo mengi. E bana, wewe ndo mama mwenye nyumba, mambo vipi kwanza?
Salama, kwema.
Kwa majina, kwa watu ambao wanakufuatilia kupitia Binti Kigoma TV, nani?
Mi naitwa Swaumu Abdalla.
Swaumu Abdalla. Wewe ndo mama mwenye nyumba wa ndugu yetu hapa.
Ndiyo.
Ilikuwaje mpaka mke wake na ndugu yetu hapa anakuja anasafirisha chumba kinabaki cheupe, na wewe ulikuwepo hapa, na kwa mujibu wa maongezi yake anadai kwamba alipata ruhusa kutoka kwako baada ya kufanya process zote za kulipa. Ilikuchukua muda gani mpaka kumwamini na kufanya jambo kama lile?
Kikweli sijui hata nisemaje, ila huyu kijana ni mdogo wangu hapa mtaani na ni mpangaji wangu, yaani kiufupi ni ndugu yangu. Siku zote mi naishi naye huyu kama ni ndugu yangu, ila kwa sababu alikuja na kweli na huyo msichana mpaka hapa nyumbani akanitambulisha, kaniambia dada, huyu wifi yako. Akasema nimeshukuru kwa sababu nimepata mtu wa kubadilishana naye mawazo, si unajua si tena wanawake. Basi ndo hivyo. Sasa yule mwanamke akaja kwangu siku hiyo ni usiku, ilikuwa mida kama saa mbili mbili, mume wangu alikuwa tayari kashaenda kazini, hajarudi kazini. Akanifuata, odi odi odi, ni wifi vipi? Poa. Nina shida na wewe. Shida gani tena usiku huu wifi yangu? Akaniambia nina shida nawe. Nikatoka nje nikamsikiliza. Nilivyomsikiliza akasemaje, sisi nikamsikiliza shida aloniitia nje. Akaniambia dada wifi, hela ulikopo namdai mume wangu hii hapa. Na kweli ukiangalia nilikopo namdai miezi miwili. Ila kwa hapo ule mimi ni mdogo wangu lazima nimvumilie.
Kwa sababu tushakuwa ndugu sasa. Kweli nikamwambia, mbona hakunipa hiyo taarifa?
Ya kuama.
Ehe, taarifa ya kuhama na hiyo hela, mara nyingi hela ananipaga mimi mwenyewe. Lakini kwa trip hii nikapata mshangao kuwa hela kaniletea yule wifi yangu na akaniletea na taarifa kuwa wanahama. Kwa kweli mimi niliumia kwa sababu nilishawazoea hapa mtaani, hapa kwenye nyumba yangu nishawazoea. Ukiangalia hakunipigia simu wala nini, nikimtafuta kwenye mtandao hapatikani. Nikaona mimi bora tu nipokee tu hiyo hela ya kodi.
Fresh,
Basi nikampa tu, akaondoka yule mwanamke.
akazoa kila kitu.
Kwa kweli bwana mtangazaji, kweli alikuja na, yani lilikuja hapa fuso.
Fuso limekuja.
Limekuja fuso hapa limebeba kila kitu.
Nasikia mpaka kapeti ambayo liko chini limebebwa.
Yaani hilo haliitwi kapeti, linaitwa kanyagio la mlangoni.
Kanyagio la mlangoni.
Yaani kanyagio la mlangoni kaondoka nalo yule binti mbaya sana kwa kweli.
Umeishi nao kwa muda mrefu sana. Ulibaini kwamba kuna tatizo katika familia yao kati ya huyu na mke wake. Ulifanikiwa kubaini kwamba kulikuwa kuna misunderstanding ambazo zilikuwepo kati yao?
Msema kweli ni mpenzi wa Mungu kwa kweli. Yaani mdogo wangu huyu Mwenyezi Mungu yani kampa yani ile moyo wa yani sio hata nisemaje, ila sijai kuona chochote kinachoendelea ndani mwao, labda ni ugomvi, wamesonyana sijui nini, hapana. Sababu ninamjua kwa sababu kakaa kwangu huyu, kapanga kwangu miaka 4 sasa hivi. Ninamjua vizuri sana, ni kama mdogo wangu wa kuzaa tumbo moja.
Hawa wanaenda mbali, wanaenda Kongo, sometimes wanatumia muda mrefu sana kuwa huko nje. Wewe ukiwa kama ni mmiliki wa nyumba, ulishawahi kuona mwanaume yote anakuja badala ya ndugu yetu hapa kupitia chumba chake?
Hapana kwa kweli. Kwa sababu hapa kwangu usalama ni debe. Yaani usalama ni mkubwa sana. Yaani unaweza ukaacha nguo nje na ukazikuta, yaani usalama ndikopo ni kitu yani
Na unafuatilia sana?
sana, kwa sababu huyu ni mdogo wangu. Yaani siishi naye kama mpangaji, hapana. Naishi naye kama mdogo wangu.
E bana, sawa, tumefahamu kwa pande zote mbili. Sasa itakuwa ni muda mzuri mama mwenye nyumba tuingie kwenye chumba ambacho kinadaiwa kwamba kimesafirishwa kila kitu, ili tuweze kujiridhisha kama ni kweli ameachwa na sakafu pekee. So itakuwa ni wakati mwafaka kuingia kwenda kufahamu ni kipi ambacho tutakutana nacho leo kupitia Binti Kigoma TV.
Sawa sawa.
E bana, mtazamaji wa Binti Kigoma TV, kama unavyofahamu sasa, huu ni wakati ambao tunaingia katika chumba cha ndugu yetu hapa ambaye tunaambiwa kwamba wakati akiwa safarini bwana kilisafirishwa na kubakia cheupe. Sasa bado tunaingia hapa, huu ni mlango kama unavyotazama. So twenzetu kameramani tutazame. E bana, hiki ndio chumba kama unavyokiona, imebakia sakafu hapa, na ndugu yetu anatuambia kwamba awali kulikopo kumejaa kila kitu, yani mlango ulikuwa ufunguki kirahisi, lakini kama unavyotazama muda huu hapa imebakia sakafu tu. E bana, tueleze kwa kifupi, wakati unaingia kwa mara ya kwanza unakuta chumba cheupe hivi, ulijisikiaje?
Yaani mtangazaji, ninavyokuambia najisikia uchungu, yaani mpaka sasa hivi moyo wangu unaenda mbio. Nipingia ndani tu moyo unaenda mbio. Yaani roho inauma.
Unajisikiaje ukiwa kama mama mwenye nyumba na ulitoa ruhusa, mwisho vitu vikatoka humu ndani, unajisikiaje?
Kwa kweli roho yangu inaniuma sana kwa kweli. Kwa sababu kijana huyu alijiwekezea vitu vingi sana humu ndani. Yaani si unaona bwana mtangazaji, yani sehemu ni nyeupe kabisa. Yaani ni huruma sana kwa kweli.
Sasa kwa watu ambao wana tabia kama ya kwako kumwamini mtu faster, unawaambiaje japokuwa inakuuma sana ulimwamini, lakini mwisho wa siku amekuacha kama alivyokuacha this time tunavyotazama? Umepata funzo gani?
Yaani mimi funzo nimepata kubwa tu. Na nilichojifunza usimuamini mtu moja kwa moja. Umeona? Manake kuokota okota muda mwingine nako kunakuwa na madhara. Kilichoniponza mimi kuokota okota tu na kuamini moja kwa moja. Yaani wema ndio umeniponza. Kwa sababu tatizo limeanzia kwenye msaada.
Wema umekuponza.
Wema ndio umeniponza, maana bila wema vitu vyangu vingekuwepo. Mtangazaji, usione chumba cheupe hiki. Yaani chumba hiki ndani ilikuwa 6 kwa 6 kubwa. Umeona? Yaani mimi hela, nikianza kupiga hesabu vitu vyangu nilivinunua hela yake, maana kila kitu chochote nichinunua naandika. Nikikutolea daftari ndani utakimbia. Hela nilitumia.
Kwa haraka haraka ni kiasi gani cha pesa kimepotea hapa?
Yaani kwa vitu vangu, yani hata milioni 6 vinafika.
Milioni 6.
Vinafika.
Milioni
Milioni 6 vinafika.
imepotea kabisa, milioni 6.
Yaani imepotea, yani hiyo ni nyumba mtu anakaa na naishi na familia yake milioni 6. Mimi niliekeza ndani tu. Niacheni, sitaki nilie mimi, niache tu. Yaani nyinyi niacheni tu.
E bana, una lipi sasa la kuchangia tukiwa tunamaliza sasa kwa ile ambalo limemkuta ndugu yetu, na hii nyumba ni ya kwako, wapangaji wapo wengi ambao wanapatikana maeneo haya hapa. Una lipi la kuzungumza?
Yaani mimi la kuzungumza kwa kweli, niseme tu ukweli. Mdogo wangu hapa amepata pigo kubwa sana. Mimi kama mama mwenye nyumba nitambeba, bado huyu ni ndugu yangu, nitambeba mwanzo mwisho. Hata asiponilipa kodi hata ni miaka 2, kwa sababu najua maumivu aliyoyapata.
Na hili tukio limekupa funzo gani?
Hili tukio limenifunza. Yaani kikubwa hili tukio linawafunza kwanza pia wanaume. Mdogo wangu kaumizwa sana kwa kweli. Ila wanawake wenzangu tujifunzeni jamani, wanaume wanatafuta kwa jasho. Mdogo wangu sasa hivi kashapitia mambo mengi. Mimi ninachoshauri wanawake, kweni na huruma. Hawa ni wenzetu. Yaani huyu binti mimi kaniuzi kweli kwa kweli. Yaani kaniuzi. Yaani huko alipo Mwenyezi Mungu ampige hata kijini cha shilingi 2000.
Kijini
Cha shilingi 2000 apigwe. Ana yule mwanamke yule anaonekana ni mdangaji.
anaonekana mdangaji.
Yule ni mdangaji, nahisi huyu anakuwa sio wa kwanza kumfanyia hivi. Inawezekana ndio tabia zake. Ila Mwenyezi Mungu atamchapa kijini cha 2000.
E bana, asante sana ndugu yangu na pole kwa mkasa ambao umeweza kukukuta.
Nashukuru Mungu. Nashukuru Mungu. Yaani kama mimi mtoto wa kiume, kikubwa uzima tu.
Kikubwa uzima tu.
Kikubwa uzima na afya, vitarudi tu.
Pesa zinatafutwa.
Pesa zinatafutwa.
E bana, huu ndo mwisho kwa kile ambacho tumekuja kukifuata maeneo ya Vijibweni hapa Kigamboni jijini Dar es Salaam. Na kama unavyotazama bwana, nipo katika chumba cha ndugu yangu ambaye amekutwa na mkasa wa kusafirishiwa kila kitu na yule ambaye aliamini ni wa ndoto, yani mke wake ambaye alikutana naye katika mizunguruko huko, so akamleta ndani kumfanya awe mke wake na kuwa mtu ambaye analinda mali zake, lakini mwisho wa siku mlinzi wa mali ndo amegeuka kuwa mwizi wa mali. E bana, mafunzo ni mengi ambayo jamaa ameyatoa, lakini pia mama mwenye nyumba ameweza kutoa mafunzo mengi. Tusiokote jamani, tumchunguze mtu muda mrefu sana, tuangalie je anafaa, ikiwezekana tuwapeleke mpaka kwa ndugu zetu ili tu yasije kutokea mambo ambayo yameweza kumkuta ndugu yetu. Bwana, mimi ni Jackson Jambele Bizmani na komeka safi kabisa. Bwana, hapa ni Binti Kigoma TV kupitia mitandao ya kijamii, YouTube channel Binti Kigoma TV, lakini pia kupitia TikTok kule tufuate kupitia Binti Kigoma TV, inakuwa imekaa safi kabisa. Until next time niseme tu bwana, sina la ziada mwanangu.